Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu zangu wasikilizaji wetu katika chaneli hii ya Turiyu, biidhnillahi alkarim, katika siku hii ya leo insha Allah tuende tukajifunze tiba ya tatizo la minyoo. Watu wengi wamekuwa wakiwa na matatizo ya minyoo. Watu wengi sana wana matatizo ya minyoo, lakini wengi hawatambui kama wana matatizo ya minyoo. Sasa nakumbuka mimi juzi hapa nilikuwa nina jirani yangu ambaye jirani huyu alikuwa akifika mida ya jioni tumbo lake linajaa. Kila siku ikifika mida ya jioni tumbo lake linajaa. Lakini kwa bahati mbaya sana hali ile ikaenda na kubadilika. Hali ikabadilika, ikawa sasa halijai mida ya jioni tu, bali akila kitu kidogo tu tumbo lake linajaa. Sasa yeye akawa anaamini kwamba hii sio minyoo, kwa sababu minyoo ina tabia kwamba unachokula na yenyewe inakula, alafu inakuacha unakuwa una njaa kali. Maana yake ni kwamba mtu akiwa na minyoo anakuwa mara kwa mara anasikia njaa. Kwa hiyo ndio imetafsirika hivyo na ndivyo ilivyozoeleka. Sasa hilo swala yeye upande wake yeye hakuwa na wazo kabisa katika swala hilo, bali yeye alikuwa anaamini kwa asilimia kubwa kwamba yeye ana tatizo la pengine ni tatizo tu lingine. Huyu dada alikwenda hospitali, alipima maradhi yote, kapima malaria, kapima typhoid, kapima UTI, kapima kila kitu, lakini haikuonesha ana ugonjwa wowote. Na mwisho wa siku yeye alikuwa haamini kupima minyoo, akawa anahisi tu pengine atapoteza hela zake za bure. Walillahi alhamdu, huyu dada akaja mimi akanieleza, akaniambia, ustadhi, mimi nafikiri bila ya shaka nitakuwa nimefanyiwa ushirikina kwa sababu nimepima vipimo vyote lakini sioni tatizo. Kwa hiyo pengine mimi nimelogwa. Lakini nikamwambia udada, kwa maelezo umepima minyoo? Akasema hapana, lakini kwa tatizo nilokuwa nalo mimi haihusiki na minyoo, kwa sababu minyoo kila chakula yenyewe ndio hufurahia na yenyewe inakwenda kupata chakula. Kwa hiyo mimi nakuwa naishiwa chakula tumboni, maana yake ningekuwa na minyoo ningekuwa na njaa mara kwa mara. Lakini sasa mimi sina njaa mara kwa mara, mimi ndo kwanza nikionja kitu kidogo tunawahi kushiba, alafu tumbo linakuwa linavimba, ni kama vile tumbo linavimba, linakuwa gumu, alafu linakuwa lina maumivu. Kwa hiyo hili tatizo sio minyoo ustadhi. Mimi nikamwambia minyoo ina dalili nyingi sana, na moja kati ya dalili zake ni hizo. Katika upande wetu sisi madaktari wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunasema kwamba hiyo ni moja pia ya tatizo la minyoo. Yule dada hakuamini kama ni kweli hiyo ni moja ya tatizo la minyoo, lakini mwisho wa siku aliondoka, akaona kama mimi sitaki kumtibia, akaendelea kwenda kutafuta tiba sehemu mbalimbali. Alipokwenda kutafuta tiba sehemu mbalimbali, akapewa dawa za hapa na pale, lakini hakupona, na lile tatizo likadumu zaidi, tena likafika takriban mpaka miezi miwili sasa, linaendea miezi miwili na kitu, linaendea mwezi wa tatu, likawa linamuumiza sana lile tatizo kuhusu yule dada. Basi kilichotokea ni kwamba yule dada ilibidi aje sasa arudi tena hivyo hivyo. Akaniambia, ustadhi, hivi umeshindwa kabisa kunisaidia kwa hichi nilichokwambia? Mimi ninajua kabisa mimi nimelogwa na ustadhi, wewe unadili na matatizo ya watu waliofanyiwa uchawi na mashaitani wa kijini, unatibu matatizo haya. Hivi kweli mimi jirani yako unashindwa kunisaidia? Sasa mimi nilichokifanya, subhanallah, nilichokifanya nikaona nitumie njia ya hekima, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, ud'u ila sabili rabbika bilhikma wal mau'izatun hasana, lingania katika njia ya Mola wako kwa hekima na mawaidha yaliyokuwa mazuri. Kwa hiyo ikanibidi mimi nitumie njia ya hekima sasa kumshughulikia yule dada. Nikamwambia basi sawa, ngoja mimi nikufanyie uchunguzi mzuri. Lakini baada ya muda mchache nikamwambia kweli inaonekana wewe una matatizo ya uchawi. Kwa nikakubaliana na jinsi anachokiamini yeye, kwa sababu kama laiti nisingekubaliana na alichokuwa anataka yeye, maana yake yule dada asingekubali ushauri nilokuwa ninataka kumpa mimi. Kwa kuwa nimekubaliana naye, na tiba za minyoo ninazijua mimi. Nilichokifanya nikamtengenezea dawa ya minyoo na nikamwambia hii inakwenda kutibu ushirikina uliofanyiwa. Biidhnillahi alkarim, dada yule alichukua kwa mikono miwili, tena akiwa na furaha zote kabisa, kwa kufurahia kwamba al-akhi ustadhi kanipa dawa ya kwenda kujitibia ushaitani na ushirikina na uchawi katika mwili wangu. Lakini yule dada alitumia ile dawa takriban, nilimpa atumie dawa siku 7. Alitumia siku ya kwanza na siku ya pili, siku ya tatu amekuja ananiambia niko vizuri ustadhi, na ile dawa sijamaliza. Na nilimwambia huo unakunywa asubuhi kabla hujala kitu chochote, hakikisha unakunywa ile dawa. Walillahi alhamdu, yule dada siku 3 tu akaja akaniambia, ustadhi, wallahi najiona nimepona, yani niko safi. Sasa je, niendelee na dawa? Nikamwambia endelea na tiba. Yule dada akaendelea na ile dawa mpaka akamaliza siku za dozi. Baada ya kumaliza dozi akakaa vizuri kabisa yule dada. Sasa imepita wiki moja, ni juzi tu hapa, imepita wiki moja, walillahi alhamdu, siku ya leo ndio nakutana naye, tunasalimiana. Nikamwambia dada, njoo nataka nizungumze na wewe. Akanambia sawa. Alipokuja nikamuonesha katika kitabu changu, nikamwambia unaona hii dawa Nikamwambia unaona hichi ninachokifanya hapa na kituanga kwa sababu ya kuandaa dawa za minyoo. Allahu akbar. Natuanga zidawa kwa sababu ya kuandaa dawa za minyoo. Na naandaa dawa za minyoo, na dawa niliyokupa wewe, hebu fanya testi hii ya hii dawa. Akaitesti kidogo, akaona ladha ndio ile ile. Nikamwambia hii ni dawa ya minyoo, na wewe ulipokuja kwangu ulikuwa una tatizo la minyoo, lakini wewe ulikuwa huamini, ulikuwa unaamini umelogwa. Sasa mimi nisingekukubalia kwamba wewe hujalogwa, usingeweza kukubali kutumia dawa zangu, na pengine lawama zingekuwa nyingi sana upande wangu mimi kwamba nimekataa kukusaidia. Sasa kwa hali kama hiyo, naomba utambue kwamba lile lilikuwa ni tatizo la minyoo, na hizi dawa nilizokupatia zilikuwa ni dawa za minyoo. Walillahi alhamdu, usiwe mbishi. Mtu akikushauri kitu kubaliana nacho. Baada ya hapo nikampa elimu ya hizo dawa zinatengenezwaje. Alitoka anashukuru, akafurahi, mashallah, akajisikia amani na furaha. Sasa nikamuelekeza, ambapo pia na wewe leo nataka nikufundishe dawa za minyoo zinatengenezwaje, ili ukipata dalili hizi za minyoo, basi insha Allah dawa zake ni very simple, zinakwenda kutibu kwa kiwango kikubwa zaidi kuliko hata madawa mengine haya ya kizungu. Dawa hizi za minyoo, kwanza kabisa tambua kwamba minyoo huishi ndani ya matumbo yetu, na pia inakadiriwa kuwa karibu 25% ya watu wote duniani wanakabiliwa na tatizo la maambukizi kutokea kwa njia ya kula chakula kilichoathiriwa na kinyesi chenye mayai ya minyoo aina ya Ascaris. Ndio maana watu wengi wanakabiliwa na tatizo la minyoo. Sasa mara nyingi dalili zake mara nyingi zinakuwaga ni kama homa vile, kuvimba vimba, kuhara, au kama ni mtoto, mtoto anakuwa ni mtoto mwenye kudumaa dumaa, basi na dalili zingine nyingi nyingi ambazo ni za minyoo. Sasa ili uweze kujitibia tatizo hilo, fanya hivi ifuatavyo. Leo sasa nakufundisha tiba nzuri kabisa ya minyoo. Tiba hii ya minyoo inaendana na mbegu za papai. Chukua mbegu za papai lililokomaa vizuri. Nenda kachukue papai, nunua papai, kula, chukua mbegu zake. Kisha zile mbegu zake zianike, zikaushe vizuri kabisa. Zikishakauka zile mbegu za papai, basi matumizi yake utatumia kama ifuatavyo. Chukua mbegu hizo za papai zilizokomaa vizuri, zikaushe, kisha zisage upate unga wake. Ukishapata unga wa zile mbegu za papai lililokomaa, basi chukua kijiko kimoja kidogo cha unga wa mbegu za papai, weka kwenye maji nusu kikombe cha chai, koroga vizuri kabisa na kisha unywe kila siku asubuhi kabla ya kula kitu chochote kwa muda wa siku 5 mfululizo, ukipenda siku 7. Hii inakwenda kutibu minyoo, Lakini pia kama ulikuwa una malaria itakwenda kutibu tena malaria iliyokuwa sugu. Lakini pia kama ulikuwa una typhoid itakwenda kutibu na utakuwa safi na salama. Na pia inakwenda kutibu vijimaradhi maradhi vingine vingi katika mwili. Biidhnillahi alkarim, naomba hebu fanya jitihada ya kwenda kutumia dawa hizi. Naamini insha Allah kwa uwezo wa Allah utakuwa ni mwenye kupata shifa na utapona na utakuwa vizuri kabisa kabisa bila ya mashaka yoyote. Hii ni tiba nzuri kwa ugonjwa wa minyoo, na naomba insha Allah tuifanyie kazi ili mradi iweze kutusaidia. Na sio vibaya kama endapo utakuwa ukila papai nyumbani kwako, unakusanya zile mbegu zake unazianika. Yaani papai liwe lina faida mbili kwako. Kila ukinunua papai, utakapotumia tunda la papai, basi mbegu zake unazihifadhi ndani, unazianika. Kula tunda, mbegu anika. Tunda ni tiba, lakini pia ni tunda lenye kutengeneza mwili, lakini pia mbegu zinakuwa vile vile ni tiba ambayo itakayoweza kukutibia mwili wako. Insha Allah, kufikia hapo nafikiri ni kuombe kitu kimoja. Ninaomba wewe ambaye unasikiliza kipindi chetu alafu bado haujabonyeza alama ya kusubscribe katika chaneli yetu, hebu fanya juhudi uende ukabonyeze alama ya subscribe katika chaneli yetu, ili mradi uweze kupata kujifunza ilmu nyingi na kujifunza mambo mengi na mambo ambayo yatakayokusaidia katika maisha yako, katika elimu za kitiba na vile vile katika vile kupata nusura ya ndoa. Pia tunatoa nusura za ndoa. Endapo wewe mwanamke unahitaji ndoa, unahitaji mume wa kukuoa, huna mume, basi unaruhusiwa kutufata katika namba zetu za simu za WhatsApp, alafu utatuambia mimi ninahitaji nusura ya ndoa. Lakini kama mume pia unahitaji nusura ya ndoa, mke wa kuoa, basi njoo katika namba zetu utaweza kupata nusura ya ndoa. Namba zetu za simu ni 0713 52 19 44. Lakini pia kwa namba hizi, kwa yule mtu ambaye atakayekuwa nje ya nchi, utaanza na kodi namba ya +255, kisha utaandika 713 521944. Insha Allah, kufikia hapo nisiwe na mengi. Ulikuwa nami ndugu yako Al-Akh Ustadh Muhammad Kundia.